Tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba familia mbili mjini humo zinalalamikia kutoweka kwa jamaa zao wawili katika njia ya kutatanisha. Kulingana na familia hizo, jamaa zao walishikwa na watu wasiojulikana na wakafungwa pingu na kisha kutoweka nao. Kwa siku kadhaa sasa hawajawasiliana nao wala kusikujua pale walipo. John Juma na maelezo zaidi.
Wakiwasilisha kilio chao kwa tume huru ya kitaifa inayotetea wanadamu mjini Mombasa, KNCHR, Bi Huram Ali Mohamed anasema mume wake kwa jina Yusuf Ali Mohamed ambaye ni mwalimu wa madras eneo la Spaki alitoweka tarehe 4 mwezi huu Aprili alasiri alipotoka msikitini. Watu katika gari jeusi walimkamata, wakamtia pingu na kumuingiza ndani ya gari hilo, wakatoweka naye.
Yeye alitoka madrasa kwenda kuswali alasiri. Madrasa yake iko hapo hapo Spaki. Baada ya kuswali alasiri, watu wasiojulikana na gari nyeusi wakamtia pingu na kumtia kwa gari.
Tokea hapo hajui hali yake au kule aliko au hata waliomkamata ni nani na kwa dhamira gani.
Yeye amechukuliwa na kutiwa pingu. Kwa hiyo na pingu ni mambo ya serikali, hawezi chukuliwa hivi hivi akatiwa pingu. Pingu ni kifaa cha serikali.
Muna Athman, mkazi wa Malindi, pia anamtafuta mumewe tangu tarehe 7 mwezi huu. Anasema mume wake ambaye ni mekanika alikamatwa na watu wasiojulikana barabarani eneo la Kwahola, Mombasa. Wakamfunga pingu mkononi, wakamfunika kichwa kwa gunia kabla ya kumuingiza kwenye gari na kutoweka. Siku kadhaa sasa zimepita asijue hali yake.
Mi mwanzo nimefikiria amechukuliwa na majambazi, mara sasa nikisikia pingu najua ni mapolisi. Sasa sielewi, ndo naomba serikali ikiwa ni majambazi wafanye uchunguzi tujue yuko wapi, na ikiwa ni polisi pia watujulishe yuko mahala fulani, tujue tu yuko wapi, kwa sababu tuko na hofu, hatumjui yuko wapi, wala hatusikii habari yake wala simu.
Juhudi zao kupiga ripoti kwa polisi hazijazaa matunda na visa vya waliotoweka kukosa kupatikana au kupatikana wamefariki humu nchini ni hali inayowapa wasiwasi, ndiposa wanahusisha watetezi wa haki za binadamu.
If at all there is an instance of forced disappearance, then it's a concern that should be addressed. And National Commission on Human Rights being the state agency that is supposed to facilitate the country towards moving protection and promotion of human rights, then it is a concern, of course.
John Juma, KTN, Mombasa.